Mwenye nitafute Sandra. Majirani wameniambia tafuta Sandra, labda nitapata chai vizuri, na sijamuongelesha long time. Ngoja. Si upokee simu.
Hello.
Hello, sweetheart darling, how are you doing?
Mm. Enda huko.
Kizungu hicho. Uko wapi?
Ah, siku hizi wajua kizungu. Ah, mchezi. Haki ya Mungu tena mimi.
Mambo ni mengi.
Nachoka.
Sasa
Uko poa?
niko poa, mbona umepotea sana?
Ah, niache jamani, siku hizi niko kwenye mapenzi.
Sio mapenzi, nasikia pia na unajua nilisikia eti una mimba lakini sikuambia watu.
We nikome bwana, we nikome.
Haya. Nilisikia lakini sikusema.
Sina mimba. Msichana nadhani kama mimba.
Uh-uh.
Sina mimba.
Si msichana ule siku hapa juzi kati sulienda France wewe. Eh,
Hebu niache. Niache na kunywa wine naangalia movie. Niambie.
bana kuna video kuna ukiona nimepiga ujue kuna kitu.
Ukinipigia kuna jambo. Ehe.
Bwana kuna Kawera.
Hmm. Mm.
Kawera ameonekana na Mary Musyoka wakiwa live.
Eh, wapi?
Sikiliza sasa.
Ehe. Ehe.
Katika kuwa wakiwa wawili pale, kuna namna Kawera alizungusha mkono akamwekea Mary Musyoka kwa tumbo pap, akaanza kulipapasa kwenye tumbo, akaanza kumpapasa tumbo.
Ehe. Kwa tumbo. Ehe.
Hakuishia hapo, akakimbia kimbikimbi, akamlalia tumbo hivi na kumshika kwa kinyumanyuma hivi
Ala.
kidogo kidogo, si akaingiza mkono ndani ya suneni akavuruta kinembe mbele ya watu.
Eh.
Imagine
Dai. Walikuwa nayo.
video ninayo hapa sasa, ndo nakuuliza Sando, uliwahi kusema Kawera ni wa Mlambezi? Emu nipatie komenti yako nijue ukweli ni upi, na niko live by the way, anajua niko live, yeah.
Unajua kuna siku kuna siku nilikuwa wapi?
Ehe, eh, funguka.
I think nilikuwa Belgium.
Ehe,
Kawera nikalewa, alafu nikaona amenicall. So nilikuwa mlevi, nilikuwa na beshte yangu.
ehe, ehe,
Sasa mimi nikaa namtania. Hiyo time nilikuwa nimetoka Kenya, ilikuwa I think last year. So nilikuwa single hiyo time.
ehe.
So nikamtania nikamwambia Kawera nikikuja tutadinyana si nini. Hakujua kama nilikuwa live hiyo wakati, but nilikuwa nimemute. Akaniambia eh, lakini wewe utalewa utasema. Nikamwambia hapana, chini ya maji. Basi kama unataka to date, niwekee 5,000 ya wifi. Haki ya Mungu. Lakini mimi usikia sijai kudanganya, mimi napenda wasichana. Najuanga mtu ambaye anapenda wasichana. Kawera anapenda kuma.
Mtu.
Anapenda kuma sana.
So katika maongezi yako na yeye ukiwa zako live, jicho la kuona mbali lilishamumulika, ukagundua ni mtu wa design gani, ukamwambia nakuja Kenya tufanye ile kitu.
Eh? Eh. Eh.
Client wangu Sandra, ukamwingiza box Kawera akaingia akasema ni kweli anapenda, lakini hataki kutangazwa watu wasijue.
Nilimwambia nikifika tutakulana.
Ehe,
Kama wewe upendi wasichana, mi najua kama upendi mademu utaniambia ai, we tuheshimiane. Yani kuna venye utaniambia kitu mpaka nita stop.
ndio.
But ye alikuwa anachekacheka akiniambia, lakini wewe utanitangaza ukishalewa. Mbona alikuwa anasema hivyo?
So it means
Kumaanisha anajua nikilewa maybe naweza sema, lakini anapenda makuma. Lakini ukimwangalia Kawera anapenda kuma, ukimwangalia ile
na kwani alikuomba pesa ya wifi ili aone kwamba mambo ni mazuri?
Si nilimwambia nikifika sasa utakubali tukulane, akaniambia eh, nikamwambia basi sawa, nikifika nitakwambia. Ilikuwa last year. Akaniambia basi babes, niwekee basi hata 5,000 nilipe wifi, sijalipa wifi.
Ah,
Sasa na message zake kwa hii simu.
Hebu nipatie juu once
Hebu nitumie screenshot, ngoja.
nitumie hapa.
Kawera.
So maana yake
Subiri hapo hapo. Sasa mimi nina evidence za kila kitu. Ah, shachoka.
naelewa, na funguka yote client, usijali.
Tena nakutumia mpaka na date, uangalie ilikuwa date gani na mpaka akaniambia nimletee viatu, handbags, ndio hiyo nakutumia boss kangu.
Kila kitu. So ngoja
Sasa tulikuwa sasa tuko kwa relationship ya dakika 10.
ya dakika 10, lakini ameshaingia box, na maana ungeenda kumtafuta kweli ungemtafuna.
Elewa. Of course.
Mayo.
So unaona nilimpigia hapo, utaona time nilimpigia saa 7.
So una maoni gani ikiwa ameweza kufanya hivyo hadharani mbele ya watu? Ngoja nikuwekee evidence, ngoja niangalie.
Ndio hiyo nimekutumia. Umeona, nilimpigia tukaongea 5 minutes video call, akanitext akaniambia nimlete hizo zawadi na nitume wife.
Ngoja. Ehe.
So umeona?
E, nimeona.
Yeah.
Ah, ah. Okay.
Yeah. Na kuna ile simu yangu nyingine nitaangalia vizuri imezima. Nitaangalia kuna message zangu mimi naye tulikuwa tunaongea nikiwa mlevi mlevi. Sio tena. Nitakuforwardia.
Sasa kwa hii taarifa wewe unahisi labda kuna mambo ya siri ambayo yanafanyika kati ya Kawira na Musyoka au ni kitu gani?
Yes. Mary Musyoka sijui, sidhani kama yapenda wasichana. Sijui, unajua mimi sijaongea naye like simjui.
But kwa nini Kawira mfanyie hivyo mbele za watu?
But Alafu alireact vipi huyo Mary?
Ngoja nikuangalizie then nikupatie reaction yake. Lazima tuende, ngoja ni si,
Niambie reaction. Maanake mimi najua watu ambao wanapenda kuma kuma, naelewa, najua.
aya, sikiliza sasa hapo. Tuingie kwenye reaction.
Ni nini wazimu? Hiyo unaniangalilia hivi.
Sasa mbona
Hapo hapo amemwambia ni nini wazimu, akamsukuma tumbo, wakaangalia kamera. Ehe, ngoja
Ni nini unaniangalilia?
unashtuka? Aya,
kidogo kidogo hapo amemlalia tumbo, akampiga kidole ya nani ndani ya kinembe, akaondoka nayo. Mary Musyoka akastuka. Alivyostuka akaongea hivi,
kamera wewe niko guy, what the fuck?
Hawajaona, acha ujinga.
akajifanya akamwambia hawajaona, acha ujinga. Nikajiuliza, mbona anamwambia hawajaona? Ina maana kuna mambo mengine chini ya maji ambayo watu hatuoni au ni vipi? Reaction ikaendelea,
No, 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 that is wrong. No. No, that is wrong.
akamwambia that is wrong, that is wrong, that is wrong.
Lakini ngoja Bosskhan, hiyo nduru nasikia mbona ni kama ya utamu utamu, hiyo nduru.
Eh.
Hiyo nduru ni kama ile mimi ikishika na rukanga hivyo. Haki ya Mungu.
Kwa unamaanisha wote wanaenjoy kwa pamoja?
Ah, wana enjoy hiyo nduru ni nzuri.
Ah, we
Imenifanyisha majenge. Oh my goodness you.
eh.
Acha Mungu wawili wanakulana walai ya urafiki I think. Yeah, unameruka hivyo.
Kwa kuna so kuna ya mapenzi na ya urafiki.
Yeah.
Nifafanulie hapo.
Unajua ile kirafiki ndio utaki watu wajue but mna enjoy chini ya maji watu, yani watu wasijue but mna enjoy.
Tapuru.
Alafu watu wanajua uko straight, mwingine yuko straight, lakini chini ya maji mnanyonyana. Alafu kuna ile saa ya mapenzi like kwa public, hata mtu akikushika, mtu wako demu wako akikushika, huwezi ruka hivyo ati unatulia juu umeenjoy kushikwa. So hiyo ni ile ya iwe underwater. But huyu mwingine ni kama alikuwa mlevi akasahau akamdara.
Wow.
Anakulana. Wacha, nitafanya uchunguzi, nitakupigia, nitakupatia umbea.
Kwa hiyo unamaanisha ni friend for benefits.
Of course it's normal. Vinembe vilambwe, it's normal life.
Sandra, kata simu.
Okay.
Sandra, kata simu. Umeshanipa opinion yako.
Okay.
Wewe toka hapa. Pepo ushindwe. Eh, nimekata.
Yani ambia watu wanifollow please.
Wanaendelea kukufollow guys. Majirani mfollow.
Thank you.
Follow Janet please. Ni supporter wetu hapa na kesho kutwa tutapewa unga, tutawanunulia unga panapo majaliwa ya Mungu. Mungu amweke muweze kumfollow, mfollow Subira pia na Monster na hii account ambayo niko nayo live. Na meanwhile na baba lao pia inakuja, ndio ilikuwa inachukua data kwa Sandra. Majirani, mna maoni gani? Mna maoni gani sasa kwa ambao mmesikia? Nikifocus. Mna maoni gani? Si mumesikia kila kitu, ina maana kuna kitu but Mary Musyoka siwezi kumuingiza sana kwenye hii drama, but alikuwa very shocked. But kwa nini Kawira amfanyie hiyo kitu mbele za watu? Kwa nini Kawira amfanyie yani amvunjie heshima kama kweli hawafanyi hiyo kitu? Kwa nini Kawira amvunjie hiyo heshima mbele za watu yani? Na Kawira ni wale watu ambayo nimegundua kwamba ukimjizowesha Unaweza ukajikuta umeingia naye mpaka kanisani. Au she want to prove something but sasa angalia hii video juu inaenda wapi sasa? Jina la Mary Musyoka limeshaingia humo. Ona huyu mwingine eti kweli call Mary, call Mary. Mimi nawajua. Namjua kumuona, najua ni msichana mrembo, hana matatizo na mtu yani. Sina namba. Wacha kuniandikia yani. But hii kitendo hadharani sio kizuri yani. Watu wa respect boundaries. Ni muhimu sana kwenye maisha yani. Sasa kuna haja gani?
Ni nini wazimu? Ni unaniangalilia hivi?
Sasa mbona unashtuka?
Nini unaniangalilia?
Aya, we kamera wewe niko guy, what the fuck?
Hawajaona, acha ujinga.
No, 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 that is wrong. No. No, that is wrong.
Sio poa. Ni kama kuna kitu na kama kitu hakipo, basi Mary Musyoka inabidi utafute watu ambao wanaendana na klasi yako. Utaharibiwa jina, utakuja kuharibiwa jina. Kama kipo tutajua, lakini kama hakipo, chagua watu ambao mnaendana. Tofauti na hapo, but mbona kama kuna kitu mimi sielewi hapa. Unajua mazoea siku zote, mazoea yana tabu. Kama umezoea kufanya kitu private, hata ukiwa ndani au ukiwa nje unatamani tu kukifanya kwa sababu umezoea. Kwa nini Kawira ajisikie comfortable kumuingiza vidole nani Mary Musyoka mbele za watu na wako live, na kama kweli hajawahi kufanya hivyo before? Anyway, kasusuni za kwao, but hizo klasi ambazo mnakuwaga nazo mnatuonyesha class, hizi klasi ambazo tutoke huko, niingizeni kwenye mood. Timu bipolar, mbona mnataka kuuana? Hamuishi vituko. Bipolar, wenda wazimu. Timu wenda wazimu. Hamujameza dawa. Mnataka kuuana. Kila kukicha drama, kila kukicha wenda. Tatizo ni nini? Tatizo ni nini wenda wazimu nyinyi? Nyi wenyewe mnakulana, hamuaminiani, mnasengenyana. Kuna haja gani haya magrupu ambayo hayana vitamini D wala vitamini C? Leo ghafla Cinderella naye alishatoka. Kumbe Cinderella alishatoka huko. Wanamcharaza kama chapati pindua. Charaza kweli kweli. Yaani wanapindua wanapindua hivi. Cinderella, what happened? Mbona unatukanwa? Eh? Ayola pia. Masikio nusu. Ayola pia unacharazwa. Audhu billah. Beauty. Wewe beauty. Eti beauty with brain. Brain where? Si unaona sasa? Ulivyoanza kujiingiza na mashetani, nikakulima bloku ya mkundu. Ukienda kwa sababu unajua ukiwa ukijiassociate na mashetani utakuwa shetani. Sasa angalia, wamesha kuchafua, wamekuacha ukinuka mavi. Cinderella ndio huyo hapo. Ameenda katukana, kapigana vita. Recho Otuoma, Otuoma. Sasa angalia, leo wamekubadilikia, wanakutusi wewe. Malipo ni hapa duniani. Ayola ndio huyo akaingilia kati. Namna gani, namna gani? At least yeye alikatwa masikio. But tulishamsamehe. Sasa tufanyeje? Naye amekarangwa, ndio hivyo tena. Nilishawaambia Chupi Kitenge na grupu lake. Ever never.
Sio maneno yangu, mtakuwa mnashuhudia kwa macho yenu. Wewe niko busy. Sasa angalia, mnapigana vita wenyewe kwa wenyewe. Grace Amos, wewe siwezi kuzungumzia. And you know why siwezi kukuzungumzia. But angalia, tumia macho, tumia jicho la kumanina. Ujue kitu, ujue kunavoenda. Haya mambo ya vikundi vikundi, magrupu magrupu na watu ambao ni mashaitani, mwisho wa siku nakuacha ukinuka ondoyo. Tena ondoo yenyewe si ya binadamu, ondoo ya nguruwe. Haya, mali safi ndo huyo hapo. Juzi kati nilipata msiba wa mke wangu na mtoto wangu. Mali safi alikuwa wa kwanza hapa kulia kibindanko, akilia, sio akilia, akichekelea na kufurahia. Akichekelea na kufurahia yani na kunitusi nikiwa down. Ni juzi tu. Sasa leo Mungu naye ni nani? Anauguza dada yake. Subi. Vum, vum, vum. Vum, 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 vum. Thank you so much, my darling. Thank you so much. Appreciate you. Asante sana na ubarikiwe. Asante my carpet omena. Thank you. Appreciate you. Thank you guys. Thank you. Sasa angalia. Angalia kinachoendelea duniani sasa. Mali safi eti anakuja kuomba mchango. Eti ndugu yake anaumwa. But anasahau kwamba aliwahi kufungua live, nipo down. Akasema naye pia namna nimetoa kafara, mikono yangu pia imejaa damu. I will never forget. Na ndio maana hutowahi kuniona majirani eti nipo platform moja na Mali Safi hivi. Ever. Ever. Akatusi familia yangu, akaingia kwa wakati huo. Mwiti, popote ulipo, Mwiti hata anitusi vipi, siwezi mjibu. Na hiyo kitu nilimwambia live. Unajua kwa nini? Kwa wakati ambapo nilikuwa nahitaji watu, Mwiti alitengeneza video ya kuwapiga vita wale ambao wananitusi na kuniharibia jina Mwiti, makofi tafadhali. Yaani hata itokee vipi, yani hutowahi kusikia na kurespondi kwa sababu kuna heshima fulani uliijenga ndani ya moyo wangu, we hujui. Na uzuri nilikutafuta nikaikupa live kwa sababu sipendi kumshukuru binadamu akiwa hayupo tena duniani au mimi sipo tena duniani yani. But ulionyesha utu na thamani yako. Sio chai tu Tea Master, hapana. Una utu pia ndani mwako yani. Sitowahi kwenye kitabu changu cha kumbukumbu, kitabu changu cha upako, jina lako lipo hapo. Mungu akubariki. So nashangaa leo Mali Safi anasema eti anataka eti next week atakuwa na mchango hapa, eti dada yake anaumwa na upo mimi nimefiliwa, sijaomba mchango wa mtu wa aina yeyote, anakuja kuletea maneno juu na namna gani? Angalia namna Mungu anakupa mtihani kama huo yani. Sikuombei mabaya, lakini sikia namna inavyouma yani. Ingie kwenye mudi sasa. Guys, Takuru.